Wakina nani?
Wanasema ni tawi lenu nyie.
Wanasema
Tawi letu lipi?
Ili ndio alifunga leo.
Wamebadilisha Kiswahili? Bado hawajasema.
mnawapunguzia kazi.
Wamemalizia za nini?
Mnawapunguzia kazi Ya ubingwa umekuwa rahisi kwa
Vyovyote tu vile, lakini leo Azam tutaka tumfanye vibaya na tumemfanya vibaya. Tumemchakaza mpaka amepagawa. Yaani natamani mpira uishe.
Waambie na Ayubu, waambie kazi ya Ayubu.
Watu walivyoona kikosi wana Simba wakarudi nyuma. Mimi nikasema huyu ni ankali, anko Juma Ramadhani Mgunda. Goli limetembea, magoli yamepatikana, clean sheet imepatikana. Umeona Ayubu rafiki wewe. Umeona Ayubu wewe. Basi kuna watu watanuna kwa nini Fei kakosa penalti wakati walikuwa wanamtukana, watanuna.
Waambie hamna timu ilifunga Azam goli tatu tofauti na Simba.
Mbona Azizi haja?
Yule Ayubu akikaa anatisha.
Azizi mbona?
Ipi?
Ya Azizi.
Ipi?
Si ya juzi hapo.
Si kama Diarra alivyoacha kudaka Kibu.
Waambie kabisa kwamba hivi.
Tulieni jamani, tulieni.
Wanasema Simba ishaisha mpaka sasa hivi nafasi ya pili mnashangilia kama ubingwa.
Ndio tumeshangilia, alafu hatujali wala nini.
Na parade mnaweka.
Tumeshangilia. Yaani leo tuna furaha, tumeenjoy, boli imetembea, magoli yamepatikana, clean sheet imepatikana na tunavimba. Pointi tatu tunazo na tunatamba nazo. Na Mgunda tunaye, tunavimba naye. Kuna mtu anateseka.
Na kuna kulala kweli leo? Kuna kulala kweli leo?
Sasa kwa nini silale na wewe?
Si furaha.
Mimi nataka kumuonyesha Azam wewe mtoto mdogo sana. Yaani mnyama ni mnyama. Yaani huyu mtoto, yaani Simba hata awe vipi hawezi kwa paka. Pasi milioni anasema Simba sio paka, Simba sio kuku wala Simba nyatiwi. Sasa hawa walijaza upepo, walijaza
upepo. Chamazi kuleta hapa.
Ndio mimi ndio nashangaa. Nani kawadanganya?
Kwani nyinyi mlikwenda Mwanza alikudanganya nani?
Sisi tulikuwa hatuna uwanja. Wao si uwanja wanao, sisi hatuna uwanja. Oh wewe, umeelewa? Wao uwanja wanao. Sisi mechi yetu tumeenda tukacheze Mwanza. Tumedraw na ile mechi kule Zulumati bin Zululu ameiona ametuzulumu. Umeelewa? Lakini leo umeona. Leo refa wao 100% lakini Mungu sio Juma wala Mungu sio ali mzuri. Kasema weka hapo mnyama kudadadeki. Umevurugwa.
Ndio timu 23
Sasa alafu nimesikia wameweka sijui milioni 300. Sasa bosi wa Azam sikiliza.
Milioni 300
Kufungwa Azam alikuwa lazima mfungwe, ajibinue binue, ajifanyaje fanyaje. Sasa sikilizeni. Hiyo milioni watu vijana wamepambana, wamezuia goli 4, 5, 6 wamezuia. Unaelewa goli zilikuwa nyingi nyingi kidogo. Kwa hiyo wawape hata milioni 100.
300 goli 3.
Wao mabosi wawape milioni wawape vijana wamepambana. Wamepambana wewe Wewe uogopi milioni 300 kuiacha hivi.
wamezuia goli nyingi sana. Mwingine akakosa laki mbili.
Yanga tu wale.
Anaje?
Wanasema wanamfunga Yanga.
Wao watajua wenyewe. Hao watajua wenyewe.
Hiyo style ya kofia hiyo ni inatokana na matokeo au haki yangu unairudisha afu unaiweka tena kama unaiseti hivi.
hii inaitwa Style ya Juma Mgunda.
Ankali.
Unajua mimi ukishinda lao.
Ndio Simba.
Alafu mshinde mtu mwenye mdomo mdomo. Leo Feitoto mmemwona? Yaani mimi nimemuona matukio mawili. Alipokosa penalti na tulia. Sikiliza. Nimemuona kuna matukio mawili. Alipokosa penalti afu alipopiga ile shuti lake moja. Lakini muda wote nilikuwa naona anazurura tu kama kapoteza hela kikoba. Anazurura kama anadaiwa marejesho. Haelewi.
Sema nyinyi ndio mnamuunga mkono kwenye mbio zake.
Hatunamuunga mkono kweli kwani ubao kwa. Mimi nimekwambia nimemuona. Mimi nilipomuona. Na Face kakosa penalti. Sisi tumefurahi. Kuna watu wamenuna. Yaani kuna watu wamenuna. Kwa nini akose?
Na wamefurahi.
Sisi tumefurahi alivyokosa.
Na wengine pia wamefurahi.
Wamefurahi wapi?
Wamefurahi.
Wamenuna.
Hajamkuta Azizi.
Wamenuna. Zipo mechi nyingi. Fei kwanza ndo atachukua mfungaji bora.
Mko naye.
Mimi nimekwambia matukio ambayo nimemuona Fei. Baada ya hapo nimemuona tu anazurura kama anadaiwa marejesho.
Sema mna bahati nzuri misimu mitatu mfululizo hamkosi wa kwenda naye.